Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kabla ya kuanza muhadhara wetu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yatupasa, yatulazimu na niungwana kuwashukuru kwanza wale waliokuwa ni sababu ya kupatikana jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awahifadhie, Mwenyezi Mungu awalinde na awalindie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama walivyompambia mambo yake. Mwenyezi Mungu awakundulie katika mambo yao. Na nyinyi mliohudhuria, Mwenyezi Mungu awahudhurishe kwa hawa waliofanyiwa. Haya yote yaliofanyiwa yamefanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hakuna lengo, hakuna shabaha, hakuna makusudiwa ila ni kumdifai Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imma kwa wanafunzi wake au kwa wazazi wake au kwa wake zake. Hakuna lengo lingine. Na nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahifadhi nyinyi, ahifadhie wazazi wenu, awahifadhie wake zenu, ahifadhie watoto wenu. Kadhalika tumwekeleeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu. Tufe hatuna deni la mtu. Tufe tuna radhi za wazee wetu. Tufe tuna radhi za mtume wetu. Tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Nisisahau serikali yetu kwa kutupenda sisi haswa Waislamu, tukaweza kufanya mambo yetu bila tatizo, bila tashwishi, bila kupelekwa mbio. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Na kila aitakia uzuri serikali Mwenyezi Mungu naye ampe mazuri, na wale wasioitakia baya Mwenyezi Mungu amuondoshe kwa ule ubaya wake au utakao. Hatungeweza kama ulikuwa hakuna amani tukatoka kwetu tukaja. Alhamdulillah, ni alama ya kuwa serikali mzuri, uendeshaji mzuri, upelekeshaji mzuri, ingawa hakuna pasipotokea na matatizo, lakini sengine matatizo huwa si Uislamu. Kama katika Uislamu kuna Waislamu wakorofi. Sasa tatizo si Uislamu, tatizo ni Waislamu. Na kwenye serikali hakukosekani matatizo, lakini pengine tatizo si serikali, ni wafanyikazi wa serikali. Nikawapa mfano mmoja tu. Sisi, mimi mara nyingi huja usiku, mashallah huja vizuri, lakini mara hii polisi wa njiani wametusumbua sana, na napenda ujumbe huu wafikie wahusika. Walikuwa wakitufanyia upekuzi, utafikiri gari yetu imeandikwa gari ya ubebaji miraa marungi. Kila sehemu wakituteremsha pekua. Mwisho mwenzangu amemwambia hebu fungua na mdomo muangalie kala marungi au hakula mirungi. Akhi, si kila ketio Kenya ula marungi. Lao angejua mimi namna ninavyoyalani hayo marungi, wangenisindikiza na gari ya serikali kwa kunipongeza. Si haki namna hii. Ona sasa kama hao polisi walioyafanya. Mwingine atasema ndio serikali ya Tanzania, lakini mimi najua, nimesafiri sana, nikajua sio serikali inayofanya haya, bali ni wao hawa wafanyikazi wa serikali wanataka kuharibia jina serikali, wanataka kuiharibia jina idara la polisi. Tosha wewe nukta road block moja mmeshapekuliwa tosha, lakini wewe utafikiri safari ya miraji, kila uwingu unasimamishwa unaulizwa. Lakini alhamdulillah mwisho tumefika salama. Haya yote ni katika sabili dawa. Ma anti illa subu'in damiti wa fi sabilillahi Laqiti, chochote utakachopata katika njia ya Mwenyezi Mungu lazima ukivumilie, lazima ukifurahie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Taif akapigwa mawe. Sisi alhamdulillah tumefungulishwa mabegi tu, hatukupigwa hata makofi. Ndugu zangu, mada yangu ni nyepesi sana. Kwa nini ikawa nyepesi? Kwa sababu waliokuwa mbele yangu walikuwa, sitaki kusema hivyo, lakini ni zile gari za kusafisha zimeondosha ule utata wote, hakubakisha. Alokuja Sheikh Nuruddin kaeleza fadhila za maswahaba na wake za Mtume ndio mbora kushinda maswahaba. Kadhalika mwalimu wangu Sheikh Mziwanda, Mungu amhifadhi, Mungu amlinde na waliotangulia wote. Manake leo mashallah kila anayekuja haswa alioanza kwenye swala nilitamani apewe muda wote auzungumze yeye. Natamani hii mada ifanywe mada iwe mutakamila, lakini iwe na mzungumzaji kama yeye. Kwa hiyo kwa ufupi iwe ni yeye. Hey. Mashallah ameizungumza, sijawahi kuisikia ikizungumzwa namna hii. Mwenyezi Mungu atuhifadhie. Ikiwa tumeelewa fadhila za maswahaba, itakuwa ni rahisi kuwaelewa wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata hujui ushike wapi unapopaona ntamu zaidi, lakini nataka niwaambie kitu hichi. Peponi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia sisi, idha sa'altumul janna, mukiomba pepo, fas'alul firdausal a'la. Usiseme tu Mungu tutie nasi peponi. Omba ukiingia peponi uingie kwenye firdausi. Kwa nini? Maana yake si kuwa firdausi, Maana yake ukiomba kuingia peponi sema, e Mola nitie na mimi peponi pamoja na yeye, amini. Yani tamani uingie peponi ukae na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innani fiha, mimi niko kwenye hiyo firdausi. Sasa na wewe ukiomba, omba uingie hapo niliyoko mimi, kama wewe wapenda kukaa na Mtume. Maanake kuna wengine wakija mtaani kutakodisha nyumba, uliza wanakaa hapa nani? Sheikh Mziwanda. Nyumba za masheikh sitoziweza mimi. Ha, wewe sufurahi ngapo unakaa na shekhe, utasikia mawaidha, utasikia maneno mazuri. Yeye hataki kuwa karibu na watu wa Mungu. Baba, hapo kama kukaa karibu na msikiti ufai kuwasha nyimbo. Si alhamdulillah. Kuna watu waogopa kukaa karibu na misikitini, basi wakakae makaburini. Waambiwa anayependa kuswali upenda kukaa karibu na wapi? Na mgonjwa apenda kukaa karibu na wapi? Na apenda kufa kakae karibu na makaburi. Tukifahamu hii nukta ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia sisi tunapoomba kuingia peponi tuombe kwenye pepo gani? Alfirdausal al-a'la. Kwa nini? Kwa sababu yeye atakuwa hapo. Tupo hapa sasa. Ni nani atakayekuwa na mtume hapo? Si Fatima. Hapo atakapokukaa, Fatima atakuweko kwenye eneo hilo la mtume, lakini sipo anapokaa mtume. Tufahamiane. Unaweza kusema mimi na mtoto wangu wa kiume kaoa, tunakaa nyumba moja, lakini hamukai chumba kimoja. Sawa, wampenda sana ule mtoto wako, lakini ukioa utakaa naye chumba kimoja? Uchache utakaa naye nyumba moja, lakini si chumba kimoja. Lakini mkeo, hakuna mwenye akili asema mimi na mke wangu tutakaa nyumba moja, kila mmoja chumba chake. Akakwambia huyo si mkeo huyo. Yaani waweza wewe ukasifia, jamanini, ataka watu hapo wapende wake zao kama ninavyopenda mimi. Mimi mke wake zangu kila mmoja akaa chumba chake na mimi nakaa chumba changu peke yangu. Tukwambia wewe ndio hufai basi. Sasa ikutoshe, hakuna, unajua maana hakuna? Hakuna. Yaani lao tukitaka kuchambua bora ni nani, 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 ni Fatima. Sawa? Tutakubaliana hapa Fatima. Haya, Fatima.
Lakini huko peponi yule mke ambaye kwamba wewe waweza kusema huyu ni wa mwisho ndio atakaa na Mtume, sio Fatuma atakaye kukaa na Mtume. Je, wako watu viumbe bora baada ya Mtume Muhammad SAW sallam kama mitume? Wako viumbe? Hakuna sahaba yoyote aweza kufika daraja ya Mtume. Walam takun nubuwatun muktasaba wala raka fil ula a'la aqaba au wala raka fi rutba a'la aqaba, kama alivyosema mwenye Jawharatu Tauhid. Haiwezekani mtu kupanda daraja likawa wali akasema hili limekuwa wali sasa limeanza kuwa kijitume tume sasa. Atabaki kule kwenye uwali awe bwana wa mawali, lakini hafikii daraja ya utume. Hao mitume watakuwa pepo watakaokuwa wao, lakini hawawezi kuweko mahala watakaokuwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wake za Mtume wameipata vipi hii daraja hii? Kwa ajili wao wameolewa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli watu namna hii, sisi tuomba tuingie peponi Firdaus al-Ala kwa sababu Mtume yuko huko. Wao hawana kuingia pingine ila hapo. Sijui umenifahamu mfano. Wajua saa nyingine waweza kuomba, naomba na mimi nafasi ya kwenda State House, lakini kuna mwingine yuko huko State House. Sasa kweli ni sawa baina anayoketi ndani na baina anayoomba kwenda ndani? Ye uko ndani ya hiyo Firdaus al-Ala, akaa hivyo hivyo vyumba vya Mtume ndivyo anavyokaa yeye. Mtume anakaa na yeye hicho, Mtume swalla sallam apumbazwa na wao. Je, watu kama hawa kweli unaweza kuwazungumzia vipi mpaka iwe umewapa haki yao? Mbali tukiangalia hawa wake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam waitwa zaujatun nabii, wake za Mtume. Kwetu sisi twawaita ummahatul mu'minin, mama wa mitume, mama wa waumini. Na usishangae sasa ukisikia mtu amekuja anashambulia, kwa sababu siku zote usishangae asokuwa Muislamu kuushambulia Uislamu, ni mahala pake, lakini shangaa Muislamu kuushambulia Uislamu. Ha, we Muislamu gani ushambulia Uislamu? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa mamama aliposema katika Qur'ani, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ana haki zaidi kuliko nafsi yangu na nafsi yako. Yani ikiwa kuna jambo ni lako, kitu chako, yani mtume ana haki ya kitu changu kukushinda wewe. Kitu chochote mtume ana haki nacho ila mke wangu. Haya masala ya kisharia. Lakini kitu chochote, yani mimi binti yangu si mimi ndo nafaa kumwozesha, lakini mtume ni wali wa binti yangu zaidi kunishinda mimi. Yani mimi siwezi kupinga binti yangu mtume akamwozesha kasema mimi nimekataa. Shekhe yote mimi naweza kukataa, lakini mtume akishakuozesha hakuna kuulizwa, ya Rasulullah, umemwambia Izzuddin? Wala haitotokea. Lakini wako najua watu waweza kufanya hayo. Manake kuna watu wawazungumza wazazi wake mtume kwa kuwakosea heshima. Kuna na watu wawazungumzia wake za mtume kwa kuwavundia heshima. Je, wewe amemheshimu mtume? Wajua ukinitukania mimi, ukinitukania mke wangu, we usiseme mimi sikukutukana, lakini wewe ni mke wako tu. Sengine afadhali unitukane mimi kama kunitukania mke wangu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje? Shahidu man mata duna irdhihi. Unakufa ni shahidi ukiwa mtu atakuvunjia heshima mke wako ukapambana naye, unakufa shahidi. Mke ni uchungu jamanini. Mke ni uchungu. We angalia cha ajabu, utakuta mtu ana meli akamweka meneja anayesimamia, ana ndege kadhaa kadhaa akamweka meneja. Ushawasikia kuna mtu ana meneja wa kusimamia wake zake? Kwambia huyu meneja wa mke wangu. Kampuni mamali.
Mamilioni ya mabilioni ya madola kampuni, lakini akawa mwenyewe hata haendi, akwambia mimi hata siendi kazini, nina meneja wangu nimemweka tu kule anasimamia viwanda. Mke wako nani anasimamia? Ah, subutu, mke wangu nasimamia mwenyewe. Mke uchungu. Lakini ikiwa hawa wake zetu ni uchungu, je, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe una imani kiasi gani uweze kukosea heshima ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Au wewe wapata faida gani ukiwazungumza vibaya wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nipe ile faida na tija. Lipi ambalo kwamba ukizungumza ubaya na ukosefu wa heshima na ukosefu wa adabu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu litakuwa limerekebishika? Lipi ambalo kwamba limeharibika kwa ajili hajazungumzwa mke wa Mtume vibaya, ndio tukizungumza litakuwa sawa? Wajua saa nyingine waweza kuzungumza jambo kwamba bwana, tusipoelewa hivi litaeleweka makosa na watu wataingia motoni kwa kuelewa fulani ni kadhaa. Ikiwa leo aso wajua wake za, kuna Waislamu wengi hawajui wake za Mtume na tutawaambia makafiri. Sasa ikiwa hamjui mwenyewe, asipojua kosa lake, yani huku jamanini, hiyo ndio kweli, tustirianeni hapa. Lao tukainushana mikono, ombe fulani, hebu inua mkono, antajia wake za Mtume, utanipa kazi hapa. Utaanza Fatima, Ruqayya, utawaozesha watoto wake. Ikiwa ambaye hawajui wake za Mtume, lakini yuwafanya ibada yake, yuwaswali sawa sawa, hali haramu, hadhulumu, atakwenda peponi. Hai, sasa huyo hajui. Je, ikiwa hajui makosa yake? Min babi aula. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha. Wajua kuna Waislamu hawajui hata makosa ya Firauni nini, au hamwamini hilo? Mimi naviomba vyombo vya habari siku moja watembee waulize Waislamu, wewe wajua Firauni alikosea nini? Hajui. Kuna wengine hata ukimuuliza Ibilisi kosa lake lipi, akwambia alitolewa peponi. Kwa nini? Hajui. Sasa hajui kosa la Ibilisi na si makosa. Wewe hata ajue kosa la wake za mitume, hebu wewe tukisabu nani wewe? Badala angalau kueleza watu wajue uzuri na uhodari na utaratibu wa wake za mtume, namna walivyoishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe hapo hutaki. Wewe wataka kazi yako ni kuelezea makosa tu. Hii ni sumu mbaya, hii ni sumu hatari. Na huku wao hawaelewi huyo anayozungumzia wake za mtume makosa kwamba yeye anamzungumza mtume kimakosa. Wajua, mimi si mwalimu, pole rafiki yangu ndo mwalimu Mziwanda. Haingiliki akilini ukisema wanafunzi wa Sheikh Mziwanda hawana heshima, kisha unene mashallah, kisha Sheikh Mziwanda bomba. Kukosa heshima kwa wanafunzi wangu ndio kukosa heshima kwa nani? Kwa mimi mwalimu, si wewe, mimi. Ukinitukania wanafunzi wangu ndio umenitukana nani? Mimi. Utake usitake, usinitumilie mantiki na balagha ukasema yeye mashallah mzuri, lakini wanafunzi wake hawana. Basi usiwadhifie kwangu mimi, sema wanafunzi hawa hawana adabu. Lakini ukisema wanafunzi wa fulani, ile idhafa ima huleta tashrif au huleta tahqir, ima humfanya ule mwalimu aliodhifiwa akainuka cheo au ule mwalimu aliodhifiwa akaanguka cheo. Kwa hiyo ndio kukawekwa leo ili watu wawe na tanabui, wasione masala lazima tuwafafanulie watu. Wafafanulie nini? Kipi cha muhimu ambacho kimefichamana ukikieleza sasa huyu katika swala atapata khushui kwa sababu amejua mke wa mtume ana makosa kadhaa. Okay, la ilaha illa Allah. Na wewe hujataja hata mema ya hoyo aliyoyafanya. Ummahatul mu'minin. Sasa Mwenyezi Mungu akatwambia annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, kisha wa ummahatuhu wa azwajuhu wa azwajuhu, na hao wake za mtume, ummahatuhum ni mama wa waumini.
Sikilize, simama wa Waislamu, qalatil arabu amanna, wale wa mabadui walikuja wakasema hata na sisi waumini. Qurani kawaambia he, imani si hivyo, nyi wana imani ni kazi rahisi. Qul lam tu'minu, bado hamjakuwa na imani, walakin qulu aslamna. Kwa nini? Walamma yadkhulul iman fi qulubikum, imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Si mchezo imani mpaka ingiapo moyoni. Wewe umekosa wa kuwachukia, wewe umewakosa wa kuwakosoa, ila walokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utakuta ajabu watu hawa hawajawahi kuelezea makosa walotajwa makosa yao ndani ya Qur'ani, hawataji. Wale walotajwa makosa yao ndani ya Qur'ani huoni wakiweka mihadhara. Wale ambao makosa yao hakuna kwenye Qur'ani, hakuna kwenye hadithi, ila hadithi za kuzua au watafute tawili kama nitakavyokuja kuelezea hapa. Mimi sijui muda wangu ni muda gani? Dakika 5. Alhamdulillah. Ummahatuhum ni mamama zao. Tumekuwa na kaida kuelezea, kutoa taarifa. Hapa tumesikia taarifa ya sahaba ni nani, mama ni nani. Lakini utamsikia mtu kwambia mamangu huyu, amaanisha nini akisema mamangu? Mama ni nani? Kwenye fikihi ukwambia al-ummu man waladatka au waladat man waladak au waladatka, kila alokuzaa wewe au ilokuwa ni sababu ya wewe kuzaliwa, huyo ndo astahiki kuitwa mama. Lakini wa kwanza bila shaka atakuwa ni yule alokuzaa wewe. Au al-ummu man waladatka au waladat man waladatka, yani mamake mama ni mamako pia. Al-ummu man waladatka au waladat man waladatka, yeye hakunizaa mimi, lakini amemzaa mamangu mimi, mamake mamako ni mamako. Hii ndio taarifa ambayo kwamba wao wanaileta. Lakini katika ummahatul mu'minina hawa haikubaliani sema hakunizaa mimi wala hakumzaa alonizaa mimi. Ummahatul mu'minin taarifa yao wakaiweka hasa ni kila aliolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakatofautiana katika mambo mawili, alimuingilia au hakumuingilia. Kuna wengine wakasema hata kama hakumuingilia, kwa sababu leo sisi kifikihi, babangu akifunga ndoa na mwanamke yoyote tayari ashakuwa mamangu. Mimi nikifunga ndoa na mwanamke yoyote, nimefunga tu ndoa, watoto wangu khalas, huyo hawafai kumuoa. Lakini mimi watoto wa huyu nilofunga naye ndoa hawajakuwa watoto wangu mpaka mama ni muonje au anionje, tuonjane kwa ufupi. Lakini naweza kufunga ndoa na jimama, nikija nyumbani ukaona vijana vyake vimekuja, uncle uncle, mama kumbe una watoto wazuri, samani nitakioa hichi sasa. Kifikihi, ukimuoa mama hawi yule binti yake ni haramu kwako wewe mpaka ulale naye. Sijui umejua, kama hujui kulala naye tuache wenyewe. Ulale naye ule mama. Ukishakulala naye unajua maana kulala naye. Kama hujui nakwambia subiri, kuna wakati utajua maana kulala na mke nini. Lakini ukimwoa msichana, ukimwoa mtoto, man akada ala albinti haruma alayhi ummu. Mimi nikioa mwanamke yoyote, mujarradi wa kuwa nimesema qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahri almadhkur, au hata nsitaje mahari, mama yake ashakuwa ni mama yangu, yani mama mkwe, mujarradi wa kumuoa tu huyu binti. Lakini ukioa mama, binti hawi. Na kwa nini? Kwa sababu kuonesha mama alivyokuwa strong. Nikioa binti, mama tayari. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni mwanamke yoyote aliolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume atakapotangaza useme mimi sikuweko kwenye ndoa, Mtume haaliki ndoa, wala Mtume hakuozeshwa ila na Khadija.
Wengine tu akisema kama Juwairi alimwambia, waonaje ni kuache hur na nikuoe na nikuache hur? Akamwambia haya, ndo ameshamuoa. Hakuna mambo aje Sheikh Mziwanda, kisha Mziwanda alike leo kutakuwa na harusi ya Sheikh Izzuddin na muozesha binti yangu. Hakuna. Kwa Mtume akisha kusema mimi huyu nimemuoa, khalas. Yeye ajua yeye amemuoa vipi, wamemalizana vipi, ni yeye mwenyewe. Sasa akishafunga ndoa, wengine wakasema la, haitoshi. Mwanamke yoyote aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha wabana alaiha, na hii ndio kauli yenye nguvu, alimuoa na akamuingilia, yani akalala naye, huyo huitwa sasa, ashaipata ile nembo ya kustahiki kuitwa nani? Ummahatul Mu'minin. Na ni sawa sawa afe huyu mwanamke kabla ya Mtume au afe baada ya Mtume. Ni sawa walokufa kabla ya kufa Mtume swalla sallam, manake ni wawili walikufa kabla ya Mtume, yani walitangulia, au afe baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nayo kama aliyotuelezea mwenye Aqidatul Awami, an tis'i niswatin wafatul Mustafa khuyirna fakhtarna an-nabiy al-muqtafa, wanawake tisa alikufa akaata wake tisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu anayepata wisam, cheo cha kuolewa na Mtume na Mtume kulala naye, daraja ya kwanza, huyu anaitwa ummahatul mu'minin, ni mama yetu kisharia. Kisharia kivipi? Yani kuna mambo hatufai, huyu hatufai kumuoa, ingawa hatufai kukaa naye faragha. Ni mamako, lakini hufai kukaa naye faragha. Ni kinyume na huyu mama, atafautiana kinyume na huyu mama alokuzaa, kwamba huyu waweza kukaa naye faragha, waweza kukaa naye nguo ukawa mabeina sura wa rukba, haina neno. Ha, huyu hufai. Huyu waweza kumuuliza open, huyu mpaka wa idha saltumuhunna mataan fasaluhunna min warai hijab. Huyu lazima ukimuuliza kuwe katikati baina yako wewe na yeye kuna pazia. Huyu akizungumza na wewe, mamako anaweza kuzungumza na wewe akachekacheka. Huyu fala takhdhana bilqawli fayatmaa alladhi fi qalbihi maradhun, hafai kukulegezea legezea sauti. Mamako anaweza kulegezea legezea sauti, haina neno. Mamako alokuzaa, sio mama wa kumuita tu, wala sio mama mkubwa, wala sijui mama mdogo, wala sijui mamake baba mkubwa. Manake huku mamama wengi Tanzania sisi ngaa hatuna mama mkubwa, ima ni mama au khalati basi. Hakuna khalati mkubwa wala mdogo, ndugu yake mamako yote ni khalati. Lakini sasa huku utasikia mama mkubwa, mama mdogo. Kuuliza kivipi mama mdogo? Ah, yeye na mamangu wana mama mkubwa na mama mdogo. Ha, yeye na mamako wana mama mkubwa na mdogo, na yeye pia mamako. Hey, mama wamejaa mamama. Sasa hawa mamama wa Mtume, hawa wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakapewa daraja ya hii ya kuambiwa kwamba azwaj wa azwajuhu, na wake za Mtume ummahatuhum, ni mama za zetu sisi waumini. Kila muumini ni lazima itakidi kila mke aliolewa na Mtume ni mamake, na yoyote asoitakidi hilo, asolikubali akasema mimi fulani mathalan, akasema mimi Khadija si mamangu, tamwambia hakuna tatizo, kweli si mamako, kwa sababu wewe si muumini, usigombane naye. Utakataa vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakusema ni mamama wa binadamu, alisema ni mama nani? Waumini. Kama watu waseme Mama Samia ni mama wa Watanzania wote, mimi nikisema mimi si mamangu na haki, kwa sababu mimi si nani? Kwa hiyo hakuna tatizo. Ni kweli Mama Samia ni mama wa Watanzania, mimi si Mtanzania, manake Mama Samia si mamangu. Umma Aisha ni mama wa waumini, wewe useme mimi si mamangu, hakuna tatizo. Mungu amesema ni mama waumini, hakusema mamako wewe, wewe si muumini. Jibu fupi. Si nimewapa mfano rahisi? Mimi Mama Samia ni mama wa kila Mtanzania, lakini si mamangu kwa sababu mimi si nimekosea hapo? Mimi nakubaliana na taarifa, ni mama wa kila Mtanzania, lakini mimi si Mtanzania, kwa hiyo mimi si nani? Aisha ni mama wa kila muumini, mimi si mamangu, manake wewe ni nani?
Bas khalas, masala hatusigombani, kwa sababu Mungu ndo amesema hivyo, na wewe wasema mimi si mamangu. Ha, khalas, Mungu hakusema ni, wajua Mungu angesema mama wa binadamu wote. Ye Mungu alijua kwamba kuna binadamu wenyewe watakubali wao si wa muumini, na dalili ya kukubali watakataa hawa si mama zetu. Angalia katika wasokuwa Waislamu kuna Banu Israila wengine waitwa Isawiyuna. Isawiyuna ni watu waitakidi Mtume Muhammad ni mtume, hawakatai kumwambia atashhadu anna Muhammad rasulullah, kwambia ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ikiwa wewe si hodari, amekutia choo hata si cha kike, sijui choo aina gani, kivipi? Kwa sababu wao waitakidi Muhammad rasulullah, lakini lil arab, si kwa watu wote, kwa Waarabu. Na mimi si Mwarabu. Sasa wewe akikwambia ashhadu anna Muhammad rasulullah, kwambia huyu Muislamu, Muislamu gani? Hoya hakukubali kwamba mtume ni Mtume Muhammad ni mtume ametumilizwa kwa watu, ye hakubali. Ndipo mpaka upigishapo shahada watu wengine wawaambie ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah linnasi kafa, kwa watu wote. Yeye hatokubali hapo kwamba alil arab faqat, ni kwa Waarabu tu. Muhammad ametumilizwa Waarabu, sisi si wetu. Sasa umeona yeye anakubali, lakini hakubali kwa watu wote. Sasa ndio lazima tuwe makini, lazima tuwe makini. Kuna watu wakubali wake za mitume na watasema sisi tuwakubali wake za mitume bwana, sisi tuwatukuza wake za mitume bwana, sisi tuwatukuza masahaba. Kumwambia mkubali Sayyidina Abubakar ni kadhaa, hapo bwana, samahani jamanini, wajua hakuna kifungu kibaya kama kifungu cha tauria, kwamba wewe unalizungumza hili jambo lakini ndani yake inna min at-ta'aridhi la manduhatun anil kadhib, kupiga piga mafumbo bwana, wenda wapi bwana? Mimi nenda kula Ubungo, kumbe enda Tanga. Sasa utakwenda Tanga usipitie Ubungo? Umeona? Wewe uko Tanga na umeniambia enda Ubungo. Nimekwambia enda Ubungo. Sasa ningekwenda Tanga bila kupita Ubungo, wanda Bagamoyo. Ningekwenda Tanga bila Bagamoyo. Umeona? Sasa yeye ukwambia bwana, sisi hatutukani maswahaba, sisi hatuheshimu. Kumbe hatukani maswahaba gani? Hamtukani Sayyidina Ali. Ni kweli? Amesema urongo? Hamtukani Sayyidina Al-Hasan, amesema urongo? Hamtukani Sayyidina Al-Hussein, amesema urongo? Lakini muulize, wamkubali Sayyidina Abubakar? Hapo sasa jibu. Na umwambie wamkubali vipi? Banageza kwambia yeye namkubali, wamkubali vipi? Hafai. Kumkubali sikukubali huko. Muulize wamkubali vipi? Wajua saa nyingine mtu anaweza kukudanganya ukajipeleka wewe mwenyewe ukajikanga kwa mafuta yako. Bwana, hawa hawatukani maswahaba. Ni kweli si kweli? Nyinyi hamtukani? Yaani sisi hatutukani. Muulize nyinyi Sayyidina Abubakar mwaitakidi ni nani? Hapo sasa ajibu. Sayyidina Umar waitakidi ni nani? Sayyidina Uthman waitakidi ni nani? Sayyidatuna Hafsa mwaitakidi ni nani? Sayyidatuna Aisha mwaitakidi ni nani? Hapo sasa akwambie. Na wale waliosema kwenye vitabu kinyume na haya waitakidi wameeleza vipi? Aeleze, asiseme tu amesema makosa. Makosa vipi? Mtu alayhi wa alihi wasallam ni ummahatul mu'minin. Naam. Hawa wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kauli iliyokuwa ya nguvu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alioa wake 11. 11. Nimekatazwa hapa na Sheikh Mziwanda nisizungumze Kigunya. Asema haya sasa ikhtilafu tayari na mimi nitamili upande hunu manake
Tumerajihisha, sema Kigunya.
Mziwanda ameniambia usiseme Kigunya, Sheikh Nuruddin ameniambia seme. Sasa mimi nitamili kwa Sheikh Nuruddin kwa sababu kwanza wazni wetu ni mmoja. Huu wazni wake ni jumuu thaqil. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alitaka iqtadat hikmatullah aowe wake 11. Na kama nilivyowaambia, hakuna mke Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja akaozeshwa ngao akasema mimi si saa nyingine utatokea binadamu kwambia unajua tena mzee aliniozesha, akiambiwa bwana vipi yule mke wako namna ile anakuaibisha, anambia bwana sijui na mimi mzee ameniambia ukimuacha ujue umeniacha mimi. Mzee wa kiume huyo, hatujawahi kusikia mwanamume uachwa, lakini baba anakuambia ukimwacha yule umeniacha mimi ujue. Hakuna mwanamke Mtume alilazimishwa kumuoa. Hakuna mwanamke Mtume alimuoa ati akawa na mambo hayajui uendea kinyume. Basi hafai kuwa Mtume aendea kinyume na wake zake hajui. Hafai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua kuna mambo mengine wewe utayazungumza tu, lakini ukiangalia humtia ila huyu mke huyu wala mke huyu, wamtia ila mume, na mume mwenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nasikiza hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia sisi, la yadkhulul jannata dayuthun, haingii peponi dayuthi. Maswahaba walikuwa hawajui maana dayuthi, ni kilma hakijulikani. Wakamuuliza, wama dayuthu ya Rasulullah? Asema alladhi la yagharu ala irdhi, hana ghera na mkewe. Sasa wakewe humwendea kinyume, yeye mwenyewe makinini nini au nipumbaza, afaa kuwa mtume? Afaa kuingia peponi? Sasa we maana yake unapozungumza wake za mtume ni maana unasema kwamba mtume alikuwa dayuthi. Hasha, maadha Allah. Licha mtume sallallahu alaihi wasallam, hata mimi poka poka sikubali, sikubali. Licha hakuna tena wanawake dunia, licha waktele wanawake, hata kama alikuwa hakuna, ningesema sasa mmeshukuru Mungu basi tosha. Mwanamke hivyo anakuendea kinyume kama wanavyosema hao wanaosema wasokuwa na heshima na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusema baadhi ya wake za Mtume walikifanya mambo ambao hata wake wa kawaida hawafanyi, na bila kususumka na bila kuona kinyezi. Yani wewe unazungumzia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno namna hiyo, kisha wewe unasema, na mtu akitaka kusema hivyo unasema huyu ataka kuvuruga amani. Kuna amani gani ikiwa wake za Mtume hawana amani? Kuna amani gani ikiwa nyumba ya Mtume haipewi amani? Na ikiwa amani ni kuchungwa wake, ni kuvundiwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kupatikana na isipatikane, haitopatikana amani ile ikiwa nyumba ya Mtume itaishi amani. Hakutokuwa na amani ikiwa nyumba ya Mtume haipewi amani. Inapopewa amani nyumba ya Mtume ndio tunapopata amani sisi. Inapokosewa amani nyumba ya Mtume, wallahi mtu achukue nyumba yangu, achukue, sina hata nyumba, hata kiwanja, sijui atapokuzikwa nitapata. Lakini lao ungekuwa na nyumba, wallahi chukua nyumba, chukua mali, chukua chochote, lakini usichukue heshima ya wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usichukue adabu na heshima za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagulia wake hawa 11. Tuwapitie kuwajua mwanzo ni wapi. Mke wa kwanza alobahatika ni Nana Khadija radhiallahu anha wa ardhaha. Huyu ndio mke wa kwanza aliolewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akiwa na miaka 25 na yeye alikuwa na miaka 40. Na hapa usione katika mapenzi, katika ndoa hakuna miaka. Waswahili kule kwetu wana msemo, ukiwa mwanamke, yani mwanamke mtu mzima akiolewa na kijana mdogo, watu wakimsema basi olewa na huyo huyo si kama mwanao, usema lakini ana mamake. Ndio kama mwanangu, lakini ana mamake, mimi siye mamake. Kwa sababu Sayyidatuna Khadija kiumri humzaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na Mungu alitaka kusudi mtume akianza aoe ngoma kubwa yake, ili na sisi huku tukipata nafasi na wewe oa. Ukipata mama limekupenda usiliache. Bora liwe kama Khadija tu, maikoko kuni koko. Unajua maana maikoko kuni koko? Yaani kila kitu juu ya Khadija. Siku moja kuna rafiki yangu alikuwa ana mke wake hulalamikia kila siku, akanambia ustadhi, huyu kwa nini hanifanyi mimi kama Khadija? Akamwambia mahari alikupa ulimpa? Naambia alinipa yeye. Sasa wewe unataka wewe mwanzo ungekuwa wewe Khadija. Khadija alitoa yeye mahari. Ndio ukisikia kina Shaka Kishki, si huyu Kishki alipewa au alitoa yeye. Hawa waume wa mke mmoja mara nyingi hupewa sisi mahari. Ukaogopa kuoa. Umefadhiliwa, ittaqi sharra man ahsana ilayka, usio. Na Khadija alipata bahati, na huyu ndiye mwanamke peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kumuolelea, lakini astahiki. Hupati tarehe ya Mtume na Khadija hata siku moja kuzozana, mbona kuna chumvi imezidi, mbona kadha. Ni maelezo mazuri, maelezo tamu, maelezo ya kujitolea. Hakuna katika Uislamu aliojitolea kumhami Mtume kama Khadija, hakuna. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wallah ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajanipa badali zaidi ya Khadija. Laqad amanani hina kafarani annas, aliniamini wakati watu wamenikufuru. Wa atatni, na mengi sana. Wa kwanza ilikuwa ni Khadija. Wa pili kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Sauda radhiallahu anha. Na huyu Sauda aliolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla Mtume hajagura, baada ya kufa Khadija alimuoa. Mtu mzima ilikuwa naye. Na Sauda alikuwa na akili. Wakati alipoona amezeeka sasa, nawaelezea mamama na nyinyi wanaume pia. Wakati mama wewe umejiona sasa bado umekuwa huwezi tena safari za milimani, toa nafasi, mwambie ukisafiri safiri na gari hii sasa. Mi gari yangu haipandi tena milima. Na wewe mume ukijiona na wewe tena huwezi tena kupanda milima, toa nafasi, mwambie mke wangu mimi siwezi tena, kwa hiyo nitakudhulumu, manake wewe wakaa mlimani na mimi kufika huko juu mlimani siwezi. Magoti hayanisaidii, kiuno hakikusaidii, una sukari, una pressure, una cholesterol. Ukikaa wewe kusinzia mara moja, hujapewa dawa usingizi tayari ushalala. Basi wape wenzako nafasi. Usilazimishe. Una sukari na wewe unene, Mwenyezi Mungu ameleta duniani nitakula hivyo hivyo, utakufa. Kwa hiyo huyu Sauda alipoona amezeeka akasema, bwana ya Rasulullah, mimi nishazeeka na mimi nionavyo wewe wampenda sana Aisha. Kwa hiyo wewe siku yangu ya kulala kwangu pia nenda kwa nani? Aisha. Hata wanawake za Mtume walikuwa wajua Aisha apendekeza zaidi, ila wewe fidhuli hujui. Wake za Mtume wanajua kwamba Mtume mwenyewe anapenda sana Aisha. Msishangae mwingine ikiwa hajui. Miskini. Watatu aliolewa ni Nana Aisha. Nana Aisha aliolewa kuanzia Maka, lakini Mtume swalla sallam alimuingilia akiwa Madina. Huyu ni mke watatu aliolewa na Mtume swalla sallam, na huyu alibahatika akawa ndiyo kipenzi zaidi katika wake za Mtume. Lakini umuondoshe Nana Khadija, ama Nana Khadija usizungumzie, la Aisha wala hawatisia wote hawakumweza Khadija mmoja. Aisha alikuja mwenyewe, Nana Aisha naye alikubali, asema ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija, sijawahi kufanya wivu wa mke yoyote kama nilivyofanya mfanyia wivu Khadija, ghaira annani lam udrikuha, na mimi sijamuona, mimi nikiolewa shakufa. Lakini Mtume swalla sallam saa zote Khadija, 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 Khadija. Na hii pia yatufundisha jamanini, hasa wale walioolewa na waume wajane, au ukimuoa mkeo mjane, saa zote ukisikia babake fulani, babake fulani, usikasirike, hujui alimfanya jambo gani. Wewe saa zote mtaja huyo tu, saa zote mtaja huyo tu. Si ulitaka mwenyewe? Naenda mahala kujengia kitu, ungie wewe mwanzo, hatataja mtu. Na wengine sasa bahati utaja usingizini, baba umelala naye ukamsikia anataja. Siku moja Juha alikuwa alifiliwa na mkewe.
Akaona na mimi ngoja nikaoe na mke aliofiliwa na mumewe. Wakawa wamekaa kitandani, yule mke yuwataja, mume wangu marehemu kadhaa kadhaa kadhaa, na Juha naye ataja, marhuma kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa Juha ataka kumnyamazisha yule mwanamke, hanyamai tu. Juha alimwambia, hey, sikiliza, afadhali si tushuke tuachie kila marehemu hapa kitandani, maana watu wanne hatutoweza kulala kitanda hichi kimoja. Sayyidatina Aisha ni mwanamke alipata bahati kupendwa tu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingawa maswahaba wasema alikipendekeza, wajua tena kijike kikiwa kidogo kidogo huwa ni hafifu damu pia, chepesi chepesi, mara ukiingia huku mara ukiingia huku. Mijike mikubwa mikubwa nayo saa nyingine pia tatizo, hata ikitaka kujipendekeza mpaka atafute makawanda marefu sana, lakini kijike kidogo kidogo ni hao. Ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine akishindana na yeye, wakifanya mashindano, hebu tutembee hapa mpaka Temeke, atafika mbele nani? Zingine atakiwa mtu kutembea na mke wake. Si kuna watu wengine hawajaliwi kutoka na mkewe, na akitoka umwambie angalia, mimi nitakuwa mbele kule, ukiniona mmekona na wewe kona, ona haya atakufuatana naye. Safari moja, wajua kawaida sisi tukijua mathalan fulani apenda kitu fulani, hupenda mathalan rais ampenda mtu fulani, ampenda ule mtu fulani, basi sisi hupitia kwa ule mtu fulani kujifikisha kwa rais, kwa sababu huyu apendwa na rais. Watu walikuwa wajua mtume ampendana na Aisha, ikawa watu wakitaka kumletea zawadi mtume swalla sallam humletea nyumbani kwa Aisha, ungojea siku akiwa kwa Aisha wakimletea. Hata hii zamani ada ilikuweko, mkulima mwanzo akipata akivuna mwanzo atampelekea shekhe. Mvuvi siku hizi watu huomba mashekhe, shekhe hebu angalia kitu kidogo hapo. Zamani mashekhe ndo alikipewa. Siku hizi utamsikia mtu shekhe, nitaka baraka yako, ukimtilia dua kwambia a baraka ile kwa mfukoni. Mwambie wewe hutaki baraka, unataka senti. Sasa watu walikuwa kwa mwenye zawadi yoyote, amepika nyama leo, watu wajua mtume leo kwa nani? Kwa Aisha. Kila mmoja hufanya bidii, mwenye kupika kaimati za shira, mwenye kupeleka halua, ampelekee mtume kule, ajua huku mtume akiwa huku hufurahi, basi wapenda kupendekeza ili wampelekee Aisha, sema hichi chatoka kwa Sheikh Nuruddin, hichi chatoka kwa Sheikh Mziwanda, hichi yani. Sasa wake za mtume walikuwa ni grupu mbili. Grupu lile la upande wa kina Ummu Salama likaona wivu, mbona kila pelekao jambo ataka kupeleka kitu pelekao nyumbani kwa nani? Kwa Aisha. Ummu Salama akamzungumzia mtume, ya Rasulullah, waambie watangazie watu, hii hadithi ni sahihi, iko kwenye sahihi Bukhari na Muslim pia ameitaja, lakini Bukhari ndo ameitaja kwa urefu, na wengine kina Tirmidhi, Abi Daudi pia wametaja. Waambie watu wakitaka kuleta vitu, si sote mbake zako, si lazima waangalie siku ya Aisha. Mtume swalla sallam asimjibu lolote. Akatuma mtu mwingine, mtume asijibu lolote. Wakaona ngoja, hakuna mwezao mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtu ambaye mtume apenda kumsikiliza kama nani? Kama nani? Fatima. Sasa wao watamtuma Aisha, wataka wamzungumzie kuhusu Aisha, wakamtuma Nana Fatima, bwana nenda kamwambie babako vile afanyavyo, afanye uadilifu na kwa wake wengine. Wewe ukiangalia nafsi kidhahiri utasema hawa umwambia mtume afanye uadilifu, ni ghera zile za kike, na mtume alikizifahamu zile ghera za kike, zile ni ghera. Na wewe nyumbani saa nyingine usiwe shekhe, wewe shekhe mzima mimi wanaambia hivi, aliambiwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasikiliza, kuna kubwa zaidi nitakuja nalo mimi hapo. Bas Sayyidatuna Fatima akaja kwa mtume, alikuwa akiingia nyumbani, nyumba yoyote. Akaja siku hiyo huko kwa nana Aisha, akamwambia ya Rasulullah, mama zangu, yani wake za mtume wamenituma wakwambia fanya uadilifu kwa Ibn Abi Quhafa, na wao pia ni wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena maneno yake maarufu, la tuudhuni fi Aisha, msiniudhi jamanini, mbona nyinyi mnitafutia nikiwa kwa Aisha hili hili hili. Kisha akamuita akamwambia, ya binta atuhibbunani, wanipenda? Akamwambia naam, nakupenda. Basi akamwambia Mpende ni mpendao, na mimi nampenda Aisha. Mpende mimi ambaye kwamba mimi nampenda, na mimi nampenda Aisha. Anena Sayyidatuna Fatima, fama kallamtuha abada, sikumzungumzia tena kuhusu masala kama yale maisha, maana mwenyewe ampenda na hataki kuzungumziwa hayo. Naam. Haya hapa naona nimeambiwa, naona time nataka niingie kwenye Ahlul Bait. Basi ngoja niwamalizie hawa wake tu niwataje majina. Mke wa tatu ni Sayyidatuna Aisha. Mke wa nne ni Hafsa, ni Sayyidatuna Hafsa binti Umar, mtoto wa Sayyidina Umar. Na huyu naye pia kuna faida hapa. Vipi aliolewa na Mtume swalla sallam? Hafsa alikuwa ameolewa, mumewe akafa. Sayyidina Umar akatoka kumpigia debe. Sawa, mimi mwenyewe nimeshajua. Akaja kwa Sayyidina Abubakar akamwambia, na binti yangu amefiliwa na mumewe. Sayyidina Abubakar akamwambia la. Akaja kwa Sayyidina Uthmani, la. Akaja kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Umar akavunjika moyo, hawa ndio marafiki zangu wa karibu. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu atampa Hafsa mume mzuri zaidi ya hao. Sayyidina Umar moja kwa moja alichukua, hakuna mzuri zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hapa tupata darsa. Na wewe ukiwa na binti yako umemwona mtu, mwende Sheikh Nuruddin, na binti yangu ndo nikuozeshe. Pangine siku hiyo atapiga shahada nyingine, atanashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Mwambie wewe mwanafunzi, salamu alaykum, waitwa nani? Waitwa nani? Una mke? Mimi na binti yangu ndo nikuozeshe, lakini darasa tu, usije baada ya darasa ukanifuata. Mpigie debe. Jana lako likatizie nyumbani miaka 40 halijaolewa na wewe hutaki kulipigia debe. Hafsa Mquraish akapigwa debe akaolewa na Mtume swalla sallam. Baada ya Sayyidatuna Hafsa akamuoa Ummu Salama. Ummu Salama huyu aliolewa akafiliwa na mumewe, na ndio katika wa kwanza kugura. Mumewe ndio wa kwanza, mtu wa kwanza kugura mumewe ni Abu Salama. Na Ummu Salama ana tarehe nzuri katika Uislamu, lakini si wakati wake tena, time zimetubana sana. Ummu Salama huyu alikuwa na ghera sana, alimwambia Rasulullah, mimi siwezi kubali kuolewa na wewe. Wewe ni mtu waoa, mimi na mimi na ghera. Akamwambia maghera ni atia mimi. Mtume akamuombea Mungu ikaondoka ile ghera. Na wewe kama una ghera ndio kwa mashehe watakuombea Mungu itaondoka. Ingawa kuna mada tamu, ghera nini? Wanawake wengi wajitia wana wivu na hawajui hata wivu nini. Baada ya Ummu Salama, Mtume swalla sallam alimuoa Juwairia binti al-Harith. Huyu Juwairia naye alibahatika, alipoolewa yeye wakaachwa huru kabila lake lote, watumia. Hata Sayyidatuna Aisha akasema hakuna mwanamke alikuwa na baraka katika wake za Mtume kama huyu Juwairia. Baada ya Juwairia aliolewa Zainab, Sayyida Zainab binti Khuzaima. Mumewe huyu alikufa katika Ghazwat Badr. Kisha baada yake yeye akaolewa Ummu Habiba binti Abi Sufyan. Ummu Habiba huyu ilifika wakati alipoolewa na Mtume swalla sallam, alipokuja kwa Abu Sufyan alipokuja kwake akataka kuketi kwenye kitanda cha Mtume, akamwambia la, usikalie. Hicho ni kitanda cha Mtume, wewe ni mushrik, hufai kukalia kitanda babake. Angalia mkataza babake, angalia imani hiyo. Hichi kitanda cha Mtume. Na Mtume akamwambia usimruhusu, lakini aliona kwamba hichi kitanda cha Mtume akalie huyu mtu ambaye kwamba hataje silimu. Ingawa Uislamu hautuambii tufanye namna hiyo kwamba mtu ameolewa amesilimu awatenge wazazi wake, la, lakini huyu ghera yake juu ya Mtume swalla sallam ilimfikisha hadi namna hiyo. Baada ya yeye aliolewa Safia binti Huyai. Huyu ni mwanamke ambaye kwamba hupigiwa sana chandovi. Sisi kwetu kuna kitandawili na chandovi, waambiwa ni mwanamke gani, utasikia masala message usambazika, ni mwanamke gani babake ni Mtume na ami yake ni Mtume na mume wake ni huyu Safia binti Huyai. Wakati alipotukanwa akaambiwa ya binti Yahudi, e binti ya Kiyahudi, akakasirika akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia anta bintu nabii, abuka nabii wa ammuka nabii wa zawjuka wa anta tahta nabii, wewe babako ni Mtume, manake katika kizazi chake babake ni Harun ndugu yake Nabii Allah Musa. Yani katika mababa zake Harun ni babake, ami yake atakuwa ni nani? Musa. Naye mwenyewe ameolewa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mke.
Mume wake ni Mtume na babake ni Mtume na ami yake ni nani? Ni huyu Safia binti Huyai. Saa ingine mtu akikutumia message mwambie ni Safia binti Huyai. Baada yeye Safia akaolewa Maimuna, na huyo ndo ni mke wake wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa tena. Baada ya kuoa huyu ni nani? Ahli albayt. Mimi sitoingia kwa mapana sana, nataka kuingia masala ambayo kwamba yana ikhtilafu sana. Je, wake za Mtume ni ahli baiti nabii? Yaani mimi ni kwa swala kwa kifupi naweza kukwambia, je, mke wako ni jamaa yako? Manake swala la kijinga hili, mtu akwambia bwana tutakuja sisi, mimi nitakuja mimi na familia yangu, ukisha mke wako vipi? Ah, mke wangu si familia yangu. Ah, huko mtu aweza kumwambia mke wake wewe ni mke wangu lakini si familia yangu. Mujarrad ya kumuoa ndo anakuwa familia yako ya kwanza. Kweli urongo? Kweli urongo? Hata Kiswahili tu hakuna hata kabila moja linalosema mke wako si familia yako. Lakini mimi ushangaa watu kutaka kushindana, je, wake za Mtume ni familia ya Mtume? Wana akili kweli hawa? Hawana mila, hawana dasturi, hata kimila. Hemi leo nyingi bila hapa anyoshe mkono, nani katika mila yao mke wake si jamaa yake? Nani aweza kuinuka akasema mimi mke wangu si katika jamaa yetu? Wiri kama ataruhusiwa tena kurudi nyumbani. Wewe unanitenga mimi? Naam, pengine tutaulizana, je, kuna dalili ya hilo? Dalili ni aya ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wao wamekuja wakaielezea. Hii ni aya innama yuridu, kabla yake yasemaje? Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi wa qulna ma qawlan ma'rufa, kisha waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allaha wa rasula. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu awahutubu wanawake. Sasa ilipokuja innama yuridu Allahu, wakasema hii katika balagha yaitwa al-iltifat. Mungu alikuwa kila saa qarna wa aqimna kikhutubu wanawake. Mbona hapa Mungu sasa asema innama yuridu Allahu liyudhhiba si ankunna? Lakini twawajibu hii ni si iltifat, ni kwenu nyinyi mwataka kuifanya, lakini hii ni yaitwa ni dhikrul khas baada dhikril dhikrul am baada dhikrul khas, dhikrul am baada dhikrul khas. Mwanzo ni nyinyi wanawake tu, wake za Mtume, wake za Mtume wangu. Sasa na familia nyingine isiokuwa wake zake, si maana wao wametolewa. Wao wamo, lakini hawa walikuwa hawajaingizwa. Kina Ali na Fatima hajaingiza, kwa sababu huwezi kumwingiza Fatima kwenye wake za Mtume, huwezi kumwingiza Ali katika wake za Mtume, huwezi kumwingiza Hasan na Hussein katika wake za Mtume. Wao washaingia wale wake, hawa na wao nao wawate waingie. Kwa hiyo hii ni si iltifat, hii ni dhikrul am baada dhikrul khas. Ni kutaja, ni kama kusema tumekwenda mimi na mama na sijui na kaka zangu na babangu na madada zangu, sawa. Hii umeitaja famili ya kuzalika, kisha ukageuza na huyu mke wangu. Hamaanishi kwamba mke wale ni mbali na huyu, ni maana na huyu nimemtaja baada ya kutaja wote wale, na huyu naye aingie katika wale. Si nyinyi ni wake? Sawa, mwake tu, lakini Hii ni innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum risa, ni kwamba Mwenyezi Mungu amewaondolea uchafu wake na hawa ambao walikuwa sio wake. Sasa haimaanishi kwamba na Qur'ani sisi twaelewa hakuna khitabu yoyote isozungumzia mambo ya kiume kama kiume. Maanake ikija masala idha talaqtum wanaume haingii wanawake, kwa sababu wanawake hawaachi. Lakini khitabu yoyote inaozungumzia mambo yale mume aweza kuyafanya na mke ayafanya, hata ikija kwa khitabu ya kiume wanawake huingia ndani yao. Khitabu yoyote ikizungumza mathalan aqimu salata, useme wanawake hawakuambiwa atu zakata, iko wapi Mwenyezi Mungu amesema atina zakata? Ile ile kwenye khitabu ya kiume na wanawake hufanya nini? Wameingia. Ile ile khitabu ikiwa jambo hili halifanyiki na mwanamke kama hiyo, idha talaqtumun nisa, waambie na nyinyi wanawake mkiacha waume zenu, hakuna. Nimalizie mahala pamoja. Kuna shubha yaenezwa kuhusu kwamba lakini hawa kuna wanawake wawili hawa walimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, mpaka Mwenyezi Mungu akawaambia intatuba ila Allahi faqad saghat. Nasema wallahi, hii aya isomeni mwanzo, msisome mwisho. Hawa wanawake wawili wao wamekusudia ni Aisha na Hafsa radhiallahu anhuma ardhahuma. Hebu sikilize hii aya, sikilize tena hapa kwa makini, kuwa na mimi vizuri. Ya ayuha nabii idha talaqtumun nisaa, si hii ni lima, ya ayuha nabiyu lima, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Taka mpaka hapa tu. Ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma kwa nini waharamisha kitu Mungu alokihalalisha? Sasa tuje sababu ya kuharamisha. Tabtaghi, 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 yani kuna kitu ni halali lakini mke wangu hakitaki, mimi nikasema kisiwe halali, nataka mke wangu tu afurahi. Kisha mke huyo ati mke huyo atakwenda motoni na mtume ndo alikuwa anataka kumridhisha. Yaani mtume atafuta radhi kwa mwanamke endao motoni. Hungilika akilini nini? Manake ndio hao hao walioambiwa kisha intatuba ila Allah, ni hawa hao tabtaghi mardhata azwajika, ni hao, si wote. Nimewaelezea hapa mwanzo wake za mtume alikuwa ni grupu ngapi? Lile grupu moja lilikuwa halina asali, lakini nana Aisha na Hafsa. Grupu moja kina Umu Salama linalo. Mtume apenda asali, akaenda kule wakati kula asali akila, huku haji sasa, huku hakuna asali. Wale wakaagana wakaambia, bwana akija kwako mwambie leo umekula kitu fulani, kitunguu thaumu. Mtume sema mimi sikula thaumu, mimi nimekula asali. Akamwambia si asali, kwanza hatujui harufu asali. Akaenda kwa pili, ametoka kwa Aisha akaenda kwa Hafsa. Mbona kama hawa wameagana, kweli asali imekuwa nuka thaumu? Ndio akasema sili tena, akaharamisha. Kwa nini aharamishe? Mungu aeka wazi, tabtaghi. Mwanamume wewe, mkeo kama hapendi jambo, hebu mridhishe naye. Wewe una lazima mke sile miraa, wewe nanyi mmezidi, hebu takiradhi. Mtume ameharamisha halali, we marungi waogopa kuharamisha, we pombe, we mipira pia waogopa kuharamisha. Mke wako hataki uende mipirani, haramisha. Mtume ameharamisha asali, muhimu mkuyat, lakini ameharamisha tabtaghi. Kuna umuhimu jamani, saa nyingine tusifanye vitu ni haramu kwa ajili ya kuwaridhisha wake zetu, hasa hivi vitu ambavyo kwamba wenyewe vina shubha shubha, mipira, sijui kwenda kijiweni. Mridhishe mkeo, mridhishe. Wewe hata kwa jambo ambalo kwamba ni la shubha huwezi kumridhisha mkeo. Mtume angalia sasa, Mwenyezi Mungu asema tabtaghi mardhata azwaji, yote wewe hutaki kumridhisha mimi, kumridhisha mkeo tu. Hao wake ni hao. Sasa wewe kweli utakwenda uje ufasiri useme wake hawa hawastahiki kuitwa wake za Mtume? Mtume mwenyewe ametaka kuwaridhisha. Kwa hiyo wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ni ndio ahli beiti nabii sallallahu alayhi wa sallam, ndio ahli beiti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na dalili ziko nyingi na dalili zimethubutu nyingi, lakini naona wakati si mwingi hapa alipofika inshallah, manake hawa walopanga mahodari hapa mwisho, manake ndo piga ua wa nini, kulitokea nini baada ya kufa Mtume? Ni kweli, ni kweli haya yazungumzwao yasiyozungumzika yalikuwa kweli au kweli ni upi? Sasa sikiliza kwa makini, na nataka niwape tanabuhi. Anayekuja zungumza sasa shati umpe sana, hazungumzi kama mimi, huzungumza na akili. Ye mazungumzo yake ni kuzungumza na akili. Usipokuwa na akili, yani akili ya kufahamu mambo sana, manake maelezo yake sana ni aklian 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 aklian. So usipokuwa makini, yataka uwe makini sana. Usipokuwa makini utatoka hapa hukufahamu kitu, na kumbe makosa si yake, makosa ni yako, hukuwa makini. Usipompa akili yako yote. Kwa hiyo sasa, etini kullaka asa an utika baadhi, nipe mimi wakati wako wote. Elimu yasema nipe mimi wakati wako wote, pengine nikupe na mimi angalau baadhi yangu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu aturuzuku adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aturuzuku na adabu na masahaba za Mtume, na aturuzuku na adabu na wazazi wa Mtume, na aturuzuku adabu na wake zake Mtume, na aturuzuku adabu na kizazi cha Mtume, na aturuzuku adabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.